Kuna faida. Kuna sababu gani mwanadamu amtegemee Mungu? Sababu iliyo kuu sana ya kusababisha sisi kumtegemea Mungu ni kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake. Mwanzo 1 mstari wa 27. Ni kwa sababu Mungu alituumba kwa mfano wake. Mwanzo 1 mstari wa 27.
Mungu akaumba
Mungu akaumba
mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume
mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
na mwanamke aliwaumba.
Huyo ndiyo Mungu aliyetuumba. Kwa maana hiyo sisi ni watoto wa Mungu. Na kama ni watoto wa Mungu tunapaswa kumtegemea yeye na sio kutegemea mali za dunia, kutegemea watu, kutegemea vitu vinavyoisha, kutegemea mambo yanayopita. Tunapaswa kumtegemea yeye ambaye anasema mimi ni mwanzo pia mwisho, Alfa na Omega. Mungu haishi, Mungu hapungui, Mungu hafi, Mungu hapotei. Mungu yupo sasa na hata milele. Hivyo tunapaswa kumtegemea yeye peke yake. Amina. Waamuzi 11 mstari wa 10 mpaka 32. Tutapata mfano kwa mtu mmoja anaitwa Yefta. Hebu tusomee kwa haraka haraka hapo. Huyu yeye alimtegemea Mungu. Hebu tumsikie.
Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yale yote mbele ya Bwana huko Mispa. Basi Yefta akatuma wajumbe waende kwa mfalme wa wana wa Amoni, akasema, je, wewe una nini nami hata umenijilia kupigana juu ya nchi yangu? Mfalme wa wana wa Amoni akawajibu au wajumbe wa Yefta, kwa sababu Israeli waliitwaa nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Arnoni mpaka Yaboki na hata Yordan. Basi sasa rudisha hizo nchi tena pasipo matata. Mstari wa 14. Yefta akatuma wajumbe mara ya pili waende kwa huyo mfalme wa wana wa Amoni. Akamwambia Yefta, akwambia hivi, Israeli hakuitwaa nchi ya Moabu wala nchi ya wana wa Amoni. Lakini hapo walipokwea kutoka Misri na Israeli walienda katika bara hata kuifikilia bahari ya Shamu na kuifikilia Kadeshi. Ndipo Israeli wakatuma wajumbe waende kwa mfalme wa Edom wakisema, na kuomba sana unipe ruhusa nipite katika nchi yako. Lakini mfalme wa Edom hakusikia. Ni vivyo wakampelekea wajumbe mfalme wa Moabu.
Tuishie hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yefta alikuwa nani? Huyu Yefta Mgileadi alikuwa ni mtoto ambaye ni wa nje ya ndoa. Alizaliwa na kahaba, akaletwa kwenye familia. Hata ndugu zake waliozaliwa baada yake walimuona ni mtoto wa nje. Kwa hiyo aliishi maisha ya kunyanyapaliwa. Hata babake alipofariki aliambiwa, ondoka wewe katika familia yetu, utoke, utuache sisi, huna cha kurithi hapa. Kwa hiyo Yefta alikuwa ametengwa na familia yake. Yefta hakuwa na thamani katika nyumba yake. Alihesabika kama mtoto wa kahaba, alihesabika kama mtu asiyefaa, alihesabika hana thamani katika familia yao. Lakini je, Mungu alimchukulia ni vipi Yefta? Hatuna mtoto haramu kama wengine tunavyopenda kuita. Hatuna mtoto wa nje kama mtoto watu wengine tunavyopenda kuwaita. Watoto wote wana thamani mbele za Mungu. Huyo ndio alikuwa Yefta. Wakati ndugu zake wakimfikiria kwamba ni mtoto wa kahaba, wakati ndugu zake wakimfikiria kwamba ni mtoto wa nje, Mungu alimuinua Yefta akamfanya wa thamani, akamhesabu kuwa ndiye atakayewaokoa wao kwa wakati ule, baada ya Waamori kuwanyang'anya maeneo yao. Ndipo wale wazee walipokaa wakaona hatuna mtu mwingine katika hili taifa ambaye anaweza kutoka kwa ujasiri na akatusaidia kulikomboa taifa letu. Wakamwendea tena Yefta ambaye alikuwa ameshafukuzwa. Lakini kwa nini huyu Yefta Mungu alimuinua?
Kwa sababu alimtegemea Mungu, alimtumainia Mungu, alimuelewa Mungu. Wakati ndugu zake wanamnyanyapaa, yeye alimwangalia Mungu. Wakati ndugu zake wanamhesabu ni mtoto wa kahaba, yeye alimwangalia Mungu. Hakujua tofauti ya mtoto aliyezaliwa ndani ya ndoa na ambaye hakuzaliwa ndani ya ndoa. Yeye alijua kuzaliwa ni kuzaliwa tu, maana mtoto hana makosa, wenye makosa ni wazazi. Hivyo yeye alimwangalia Mungu peke yake. Amina. Huyo ndio alikuwa Yefta kwa historia fupi, kwa sababu tukianza kusoma mengi mpaka umfahamu Yefta ni nani, utasoma historia ndefu sana. Sasa huyu Yefta, wale wazee wa mji au wazee wa taifa lake walipoenda kumfuata, walimfanya kuwa kiongozi wao. Wakamwambia, wewe ni jasiri, tunakufahamu, wewe ni mtu ambaye unafaa, hivyo ninaomba, tunakuomba sasa uje tukufanye mkuu wetu. Hapo ndipo Mungu alipomuinua Yefta. Wale waliomdharau wakamshangaa, wakiwa wamekaa nyumbani kwao wakijiona walistahili kurithi, wanashangaa Yefta anarudishwa kwa nafasi nyingine. Yefta huyo anarudishwa kama kiongozi wa taifa zima. Amina. Hivyo hatupaswi kuwadharau watu kwa jinsi alivyozaliwa. Hana makosa yeye, akishazaliwa ni Mungu ameruhusu azaliwe. Amina. Alimwandaa bila yeye kujijua. Huyo ndio Mungu alimwandaa Yefta bila yeye kujijua. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliojiona wa thamani hawakufaa kitu mbele ya taifa lao, bali Yefta alifaa. Yeye ndio alifanywa wa thamani, yeye ndio alifanywa anafaa. Sasa huyu Yefta alifanya nini? Tuendelee hapa.
Mstari wa 18. Kisha akaenda nyikani na kuizunguka hiyo nchi ya Edom na nchi ya Moabu. Nao wakapita upande wa mashariki wa nchi ya Moabu, wakapanga marago upande wa pili wa Arnoni, wala hawakuingia ndani ya mpaka wa Moabu, kwa maana Arnoni ilikuwa ni mpaka wa Moabu. Kisha Israeli wakatuma wajumbe waende kwa Sihoni mfalme wa Waamori, mfalme wa Heshboni. Israeli wakamwambia, twakuomba utupe ruhusa tupite katika nchi yako mpaka mahali pangu. Mstari wa 20. Lakini huyo Sihoni hakuamini Israeli ili wapite ndani ya mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, nao wakapanga kambi katika Yahasa, wakapigana na Israeli. Bwana Mungu wa Israeli akamtia Sihoni na watu wake wote mikononi mwa Israeli, nao wakawapiga. Basi Israeli wakaimiliki hiyo nchi ya Waamori mwenye kukaa nchi hiyo, nao wakaumiliki.
Tuishie hapo 21 kwanza. Baada ya Yefta kuondolewa katika nchi ya Waisraeli, Waisraeli walikosa thamani kabisa kwa sababu ya yeye kutupwa nje. Mtu wa thamani aliyepandikizwa mle, aliyezaliwa mle ili aje awakomboe, wao walimuona si wa thamani, wakamuondoa. Sasa kinachofuata hapa ni kwamba kila walipoenda kuomba msaada kwa majirani walikosa. Kwa nini walikosa kibali? Kwa sababu hawakuwa na mtu ambaye alikuwa kusudi la Mungu ndani yao. Hivyo inatufundisha nini hapa? Kwamba hata sisi tunapokosa kumwelewa mtu wa thamani, tutakosa kibali katika maisha yetu. Amina. Tusiwaangalie watu kama tunavyo, tusiwadharau watu tusiowajua. Tusiwaangalie watu kwa mawazo yetu na fikra zetu sisi, bali tunatakiwa kumthamini kila tunayemuona, kwa maana Mungu anakusudi naye. Tuendelee.
Mstari wa 22.
Na mbili.
Nao wakaumiliki mpaka wote wa Waamori tokea Arnoni hata Yaboki, tokea hiyo bara hata Yordan. Basi sasa yeye Bwana Mungu wa Israeli amewapokonya Waamori watoke mbele ya watu wake Israeli, na wewe wataka kuwatamalaki? Je, wewe utakitamalaki hicho ambacho huyo Kemoshi Mungu wako akupa kukitamalaki? Kadhalika awaye yote ambaye Bwana Mungu wetu amemfukuza atoke mbele yetu, hao ndio tutakao watamalaki. Mstari wa 25. Na wewe sasa, je, umwema kuliko Balaki mwana wa Sipori, huyo mfalme wa Moabu, kwa lolote? Je, yeye alishindana na Israeli au kupigana nao? Wakati Israeli waliokuwa wakikaa Heshboni na miji yake, na katika Aroeri na miji yake, na katika miji hiyo yote iliyo huko kando kando ya Arnoni muda wa miaka 300. Mbona nyinyi hamkuipata tena katika majira hayo? Basi mimi sikukufanyia wewe dhambi, lakini wewe unanitenda uovu kwa kupigana nami. Yeye Bwana, yeye mwamuzi, na awe mwamuzi hivi leo kati ya wana wa Israeli na wana wa Amoni.
Amoni. Tuishie hapo kwanza. Ndivyo Mungu alipoona kwamba wameenda kumuinua sasa Yefta, aliwapa kibali. Kibali kinarejea kwa sababu mteule yupo. Ndipo anaporuhusu sasa wanapoenda kuomba msaada hata kwa majirani wanapata. Wanaambiwa sasa, wewe, anaambiwa Yefta yeye awe mwamuzi wa mambo yote hivi leo katika Israeli. Sasa hapa ndio tunapoona utendaji wa Yefta unaendelea. Tuendelee.
Mstari wa 28. Lakini mfalme wa wana wa Amoni hakuyasikiliza hayo maneno ya Yefta aliyompelekea. Ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi. Na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amoni. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 32, basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 300 waliokamatiwa miji yao wakatawaliwa, lakini leo Yefta anatuma ujumbe, wanaukataa, anaamua kuvamia. Vita inatawala kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu ya Yefta. Yefta alikuwa anamtumainia Mungu, na ndipo maana alimwambia Mungu wangu na baba yangu, utakaponivusha katika vita hivi salama na nikafanikiwa kufanya haya, basi kitakachonipokea katika milango ya nyumba yangu ndicho nitakachokutolea sadaka. Yefta alitoa ahadi kwa Mungu kwa sababu alijua ndiye aliyemtuma na yeye ndio anayemtegemea na yeye ndio anayefanya kupitia yeye. Amina. Kwa hiyo tukimtegemea Mungu kuna faida. Wana wa Israeli waliacha kumtegemea Mungu, ndio maana miji yao ilikaliwa kwa miaka 300. Lakini walipomrejesha Yefta, kila kitu kilirejeshwa. Amina. Kila kitu kilirejeshwa. Kwa hiyo hata sisi tusipomtegemea Mungu tutapata hasara. Je, wewe unamtegemea Mungu kwa siku hii ya leo kwa kile ulicho nacho? Au unategemea pesa zako? Au unategemea mashamba yako? Au unategemea magari yako? Au unategemea biashara yako? Au unategemea mwanadamu mwenzio ambaye atakufa leo, atakufa kesho, ambaye hujui siku zake za kuishi ni ngapi duniani? Au hujui hizo mali zako zinaweza zikapotea kama zile za Ayubu. Maana Mungu aliruhusu kwa muda mfupi tajiri aliyekuwa anajulikana akawa maskini. Au mashamba yako nayo yana thamani, yanaweza yakachukuliwa. Lakini Mungu haishi, Mungu hapotei. Mungu yupo leo, kesho na hata milele. Tukimuita tunampata, tukimuomba anajibu, tukimtegemea yeye tunapata faida. Amina. Ni faida gani sasa tunazopata tukimtegemea Mungu? Namba 1, tunapata ulinzi wa kiungu. Samueli wa pili mlango wa 22 mstari wa 19. Tukimtegemea Mungu tunapata ulinzi. Tusome kidhibiti cha hiyo kwamba kumtegemea Mungu ulinzi wake upo. Samueli wa pili 22 mstari wa 19 na Zaburi 18:18.
Nitasoma katika jina la Yesu kitabu cha Samueli wa pili
Mstari wa 22, mlango wa 22 mstari wa 19.
mlango wa 22 mstari wa 19. Walinikabili siku ya msiba wangu,
Walinikabili siku ya msiba wangu,
Lakini Bwana alikuwa tegemeo langu.
Lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Bwana Yesu asifiwe. Hata utapokuwa na shida, hata utakapokuwa na matatizo, hata utakapokuwa shetani amekuzongazonga, maana ya kukabiliwa ni kukamatwa katika hali ya kukosa msaada. Ukiwa unamtegemea Bwana atakutoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unamtumainia yeye utavuka na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya kuwa na ulinzi wa kiungu. Hiyo ni faida ya kwanza. Zaburi 18 mstari wa 18. Mungu hasemi uongo, Mungu anasema kweli. Zaburi 18 mstari wa 18.
Kitabu cha Zaburi 18 mstari wa 18.
Yes.
Walinikabili siku ya msiba wangu,
Walinikabili tena, anarudia, siku ya msiba,
lakini Bwana alikuwa tegemeo langu.
lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Yaani inajidhihirisha sio mara moja kwamba hata uwe na shida kiasi gani, hata uwe na tatizo kiasi gani, lakini kama unamtumainia Mungu pekee hata kuacha. Amina. Wewe utayaona magumu, lakini anaweza akayaruhusu kwa muda ili utukufu wake udhihirike. Namba mbili, faida ya kumtegemea Mungu namba mbili, tunapata mahitaji yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Anayetupa mahitaji ya kila siku ni Mungu. Usije ukajidanganya ukasema kwa nguvu zangu, kwa uweza wangu, kwa kuwa ninaweza, nimefanya, ndio maana ninaishi. Hapana, ni Mungu. Amina. Bila kumtegemea yeye hatuwezi kuishi. Bila kumtegemea yeye hatuwezi kupata mahitaji yetu ya kila siku. Mathayo 6 mstari wa 11.
Kitabu cha Mathayo
Mstari wa 11.
6:11. Utupe leo riziki yetu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kila siku tunamwambia Mungu atupe leo riziki zetu. Tunapoamka tunamkabidhi yeye maisha yetu, kwamba tunapotoka yeye ndo akutupa riziki. Ni wangapi wanaenda kwenye biashara zao, anajikuta asubuhi mpaka jioni hajauza? Ni wangapi anaenda kwenye kazi yake anarudi kama alivyotoka? Ni kwa sababu aliuacha uso wa Bwana akageukia njia zake mwenyewe. Na hata kama utageukia njia zako mwenyewe ukapata, lazima utapata hapa mwisho ni pale. Lakini ukimtumainia Mungu hakuna mwisho. Baraka za Mungu ni sasa na hata milele. Kwa hiyo Mungu ndiye atupaye riziki. Amina. Faida ya tatu, kuwa na afya njema. Tukimtegemea Mungu, faida ya tatu, tutakuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatuwazia mema kila siku, kila majira na kila saa. Sijawahi kusoma Biblia nikaona kwamba Mungu anamwazia mtu mabaya. Alituumba kwa upendo na anatuwazia mema. Hivyo afya yetu inamtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na afya njema ni utajiri. Kuwa na amani ni utajiri. Kuwa na mafanikio ni utajiri. Kuwa na kila kitu ni utajiri ambao Mungu mwenyewe anatuwazia. Amina. Namba tatu, tutashinda vita na majaribu ya kila aina. Kama vile Yefta alivyoweza kushinda vita vilivyokuwa vinawakabili wana wa Israeli, kupitia yeye walishinda kwa sababu walimtumainia Mungu. Hapa tunajifunza kwamba hata kama ni kiongozi wa nchi, kama hamtumainii Mungu, atafungua milango ya adui kuja. Bwana Yesu asifiwe. Atafungua milango ya adui kuja. Sasa tutafanya nini ili adui wasije? Ni kanisa lisimame na Mungu kukabili nchi isije ikaingia katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mtumishi wa Mungu leo asubuhi alisema tuombee nchi yetu. Tuombee nchi yetu. Usiache kuombea nchi yako kila siku. Hata kama wewe humpendi huyo rais, muombee. Kwa sababu atakapoenda vibaya, atakapokuwa uangalie uso wa Mungu, ndipo atakapofungua milango. Kwa sababu Yefta walimuondoa bila kujua kwamba ni kiongozi. Wakajikuta wamefungua milango ya maadui kuitawala nchi yao. Sasa tusiruhusu hilo, tuiombee nchi yetu mchana na hata usiku. Maana Mungu ametupa Tanzania tupaishi. Hakutupa patawaliwe na mtu mwingine, mtawala ni yeye peke yake. Sasa tumuombee mama yetu ambaye ni rais wetu ili aiongoze nchi katika mipango ya Mungu na sio mipango ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, tukimtegemea Mungu kunatupa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Mungu kunatupa uzima wa milele. Hata kama utakufa bado utakuwa unaishi. Maana Yesu alisema mimi ni njia, kweli na uzima, ajaye kwangu atakuwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumtegemea Mungu kupitia Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu ndiko kunakostahili. Amina.
Usije ukasema mimi namtegemea Mungu, lakini hapana, Yesu hapana, hapana. Yesu ndiye aliyetumwa kuja kuleta patanisho baina yetu na Mungu baada ya shetani kuvunja lile patanisho. Amina. Kwa hiyo huwezi kumvuka huyo. Mungu anaishi katika nafsi. Una nafsi, mwili, una roho na una afya. Mungu amekujalia hayo ili kudhibitika katika utatu mtakatifu wa kiungu. Amina. Hasara za kutokumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata hasara gani? Yaani tunakosa ulinzi wa Mungu, tunakosa baraka, tunakosa afya njema. Isaya 3 mstari wa kwanza, Ezekiel 4:16.
Kitabu cha Isaya 3 mstari wa kwanza.
3 mstari wa kwanza.
Kwa maana tazama, Bwana, Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji.
Bwana wa majeshi awaondolea Yerusalemu na Yuda egemeo na tegemeo, tegemeo lote la chakula na tegemeo lote la maji. Bwana Yesu asifiwe. Tukiacha kumtegemea Mungu, ataviondoa hivyo vitu vya muhimu. Aliondoa juu ya Israeli, akaondoa chakula, akaondoa maji, akaondoa kila kitu. Kwa hiyo kumtegemea Mungu kuna faida, na tusipomtegemea kuna hasara, tutakosa vitu muhimu. Ezekieli 4:16.
Kitabu cha Ezekiel 4:16.
4 mstari wa 16. Yes.
Tena akaniambia, mwanadamu, tazama, nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu, nao watakula mkate kwa kuupima na kwa kuutunza sana, nao watakunywa maji kwa kuyapima na kwa kushangaa.
Tena akaniambia, mwanadamu, tazama, nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu, nao watakula mkate kwa kuupima na kwa kuutunza sana, nao watakunywa maji kwa kuyapima na kwa kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni vita, hilo ni baa la njaa. Tutakapokuwa hatumtegemei Mungu, atashusha vita ya baa la njaa. Tutakuwa tunaunga tunaupima robo. Huthubutu kusonga ugali wewe, utapika uji, tena uji mwepesi ili na kesho tena unywe. Bwana Yesu asifiwe. Hatafurahishwa na kutokumtegemea. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Kwa hiyo mtakapoacha kumtegemea, ataachilia uovu. Mungu anaruhusu, na akiruhusu hakuna wa kusema badilisha, ni mpaka yeye mwenyewe abadilishe. Anabadilishaje? Tukimrudi. Kwa hiyo tunatakiwa tusimwache Mungu, tuishi kumtegemea Mungu siku zetu za maisha yetu. Amina. Ezekieli 5 mstari wa 16 na Ezekieli 14:13.
Ezekiel 5:16. Hapo nitakapopeleka
Hapo nitakapopeleka
mishale mibaya ya njaa juu yao iletayo uharibifu, nitakayoipeleka ili kuwaharibu ninyi, nami nitaiongeza njaa juu yenu, na tegemeo lenu la mkate nitalivunja.
mishale mibaya ya njaa juu yao iletayo uharibifu, nitakayoipeleka ili kuwaharibu nyinyi, nami nitaiongeza njaa juu yenu, na tegemeo lenu la mkate nitalivunja. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajajuta juu yetu, tunatakiwa tujute kwa maovu yetu na njia zetu mbaya ambazo tunazipita pasipo kumtegemea yeye. Hata ukiomba, mwambie Mungu, naomba usijute juu yangu. Akijuta utatandikwa wewe, akijuta utapigwa wewe, utapigwa kwa maradhi, utapigwa kwa njaa, utapigwa kwa kukosa kibali, utapigwa kwa kukosa amani, utapigwa ushindwe kupita popote. Kuna watu wanazunguka na bahasha mchana na usiku kila mahali, hapati kazi kwa sababu hana kibali. Kuna watu anakosa chakula, analala na njaa. Wewe unajiuliza mtu kakosaje chakula? Ni kwa sababu Mungu ameruhusu hilo limpate. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania tuna upendo uliopitiliza. Ukimwomba mtu hata jirani yako hakujui atakupa, lakini unasikia mtu anakuambia nililala na njaa. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu ameruhusu. Tumtegemee Mungu ili asiruhusu mabaya yatupate. Amina. Ezekieli 14 mstari wa 13.
Kitabu cha Ezekiel 14 mstari wa 13, na unasema, mwanadamu, Nchi itakapofanya dhambi
Mwanadamu, Nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa,
na kuniasi kwa kukosa, nikaonyosha mkono wangu juu yake
nikaonyosha mkono wangu juu yake
na kulivunja tegemeo la chakula chake
na kulivunja tegemeo la chakula changu
na kuipeleka njaa
na kuipeleka njaa juu yao
na kuikatilia mbali
na kuikatilia mbali
mwanadamu na mnyama.
mwanadamu na mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anaweza akatukatilia mbali pale uovu unapozidi. Mungu ni wa huruma sana. Unaweza ukasema mimi nimefanya dhambi nyingi sana, mbona bado naishi? Lakini anatuhurumia. Siku hasira yake ikifuka moshi, ndugu yangu nikuambie, hakuna mahali utaenda utabadilisha. Mungu akichukia akakufuta, hauwezi kubadilisha hilo jambo. Hivyo kabla yeye hajajuta, juta wewe na kuacha uovu wako. Juta wewe na kuirudi hiyo njia mbaya. Juta wewe na kubadilika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri kesho, maana hujui kesho yako. Utakapofumba macho wewe, hata ndugu zako wakashinda wanasali usiku mpaka ukakucha, hakuna kitakachobadilika. Hakuna. Faili likifungwa pale hospitali, kama mtu amefariki, likifungwa linaenda kuwekwa store, halitafunguliwa hilo. Unapewa wewe cheti ambacho utanacho Rita kupata cheti kile cha kifo, basi hakuna kitu kingine utapata pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na Mungu akifunga faili lako, hata wakawa wanasali masaa 50 haitasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Niwahi kwenda kwenye msiba mmoja, yule baba alikuwa Mkatoliki. Wakasema baba yetu alikuwa anapenda sana kusali. Alisema akifa tumuombee zaidi ya masaa 6. Wako Salamu Maria, Bwana yunawe. Walisali wale watu mpaka tukachoka. Tukaamua kuondoka tukaenda kwa huko mitaani kwanza ili wasali. Padri ajaja wameanza asubuhi saa 3 mpaka saa 8 wanasali hivyo tu. Nikasema what is this? Hivi hao watu wanaelewa? Ishi kusoma Biblia wakaelewa. Hata wangesali wakabinua hiyo Biblia, wakaibinuka, wakaifunua, wakailaza. Hakuna wanachobadilisha hapo. Alichosali yeye, alipojiwekea yeye, ndio panapomstahili. Biblia inatuambia kwamba ataachilia. Akishaachilia ubaya juu yako, hakuna wa kubatilisha. Usisubiri Mungu akaachilia ubaya. Usisubiri leo Mungu akaachilia ubaya juu yako. Usijifunike kwa karatasi la nailoni ukisema wanadamu hawanioni. Watu wanaogopa wanadamu kuliko wanavyomwogopa Mungu. Wanaogopa wanadamu wataniona nikifanya dhambi, lakini haogopi Mungu ataniona. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunapoishi. Tunafanya mambo machafu, lakini tunaangalia watu watatuonaje, au kanisa litalichukuliaje, nitazikwaje? Hiyo kuzikwa au kutokuzikwa haikusaidii. Waza wewe, nitaenda mbinguni, nitauona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu nilimtambua, ambaye ni njia, kweli na uzima, ambaye atanifikisha mbinguni, au nilipita njia zangu mbaya, au nilipita vichochoro vyangu visivyofaa? Jiulize leo, jiulize nafsini mwako, namtegemea Mungu au ninategemea maisha yangu mengine? Mungu hajakuumba uteseke. Anajua hatima yako. Itafute hatima yako kwa Mungu, usitafute hatima yako kwa wanadamu. Usitafute hatima yako kwa mali za dunia. Tafuta hatima yako kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninakutegemea wewe. Ndio utakayejua itakuwaje kesho. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tusipate laana. Mungu anaanza kuachilia laana, na laana ya Mungu ni mbaya. Laana ya Mungu ni mbaya. Hakuna atakaye kutoa hapo. Watakuja watakuombea hapo, lakini haitasaidia. Mungu amekwisha kuachilia laana. Lakini mpaka afikie hapo, wewe uko wapi? Badilika sasa. Tufanye nini sasa ili tuweze kuishi kumpenda na kumtegemea Mungu wetu kwa imani? Maana anasema amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Tukimtegemea Mungu pekee tutapata faida. Yeremia 17 mstari wa 5. Tusiruhusu laana ikaja juu yetu. 17
Tasoma kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5.
mstari wa yes.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Rudia hapo, rudia hapo.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Amina. Bwana asema hivi, Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
na moyoni mwake amemwacha Bwana. Unamtegemea mwanadamu, mwanadamu atakufa, mwanadamu ataondoka, mwanadamu atafilisika. Mwanadamu ana thamani akiwa na pesa, ana thamani akiwa kwenye kiti fulani cha kazi, akiwa na wadhifa fulani. Hivyo vyote vikifutwa na Mungu sekunde, hana thamani tena kwako. Acha kumtegemea mwanadamu. Amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Mungu asije kukulaani kwa kumtegemea mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bila fulani siwezi kuishi. What is this? Huyo ni nani? Bila Mungu siwezi kuishi. Yeye ahesabuye pumzi na afya yetu na uzima wetu kila siku. Yeye anayeruhusu sisi kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio tunayepaswa kumtegemea, Mungu pekee. Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 22.
Mtu awaye yote
Mtu awaye yote asiyempenda Bwana
asiyempenda Bwana na awe amelaaniwa.
na awe amelaaniwa. Amina. Hata kutokumpenda tu, kumbe unaambiwa utalaaniwa. Kutokumpenda ni kutokufanya mapenzi yake mema, kutokuziishi amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kutokumpenda Mungu. Kwa sababu unaweza ukajibu tu hapa, mtu akikuuliza unasema nampenda Mungu, lakini je, matendo yako yanaelekea kumpenda Mungu? Maana Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Sasa usije ukasema kwa sababu mimi ni Mkristo basi ninampenda Mungu. Je, na matendo yako yanauelekea Ukristo? Matendo yako yanamwelekea Yesu? Maana kuitwa Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyatenda yaliyo mema hapa hapa duniani na atarudi hapa hapa duniani. Je, wewe utakuwa mmoja wa kundi lake? Ukijiuliza hayo, utajua ni nini ufanye ili uweze kumtumainia Mungu na kumtegemea Mungu. Tufanye nini sasa? Tuishi katika kumpenda na kumtegemea Mungu wetu kwa imani na kwa utii, na tuwe na haki mbele zake. Tunatakiwa tuwe na imani tu, tunatakiwa tuwe na haki mbele za Mungu, na tunatakiwa tuwe na utii katika kumpendeza Mungu. Utii, nilisema utii unaleta imani na imani inaleta utakatifu. Na Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio wanaompendeza Mungu. Zaburi 16 mstari wa 3. Watakatifu waliopo duniani. Sasa wale wanaojidanganyaga kwamba hakuna waliookoka duniani, leo nakupa kidhibiti kwamba watakatifu waliopo duniani ndio wanaompendeza Mungu. Sasa jiulize, wewe ni mtakatifu? Jiulize, una haki? Jiulize, imani yako inakupa kibali cha kupata haki?
Zaburi 16 mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Amina. Sio neno langu, hiyo ni Biblia ambayo ndio katiba ya Mkristo. Bila kuishi neno la Mungu utakuwa umekufa wewe. Kama unasoma Biblia mara moja kwa mwaka, wewe ni mfu ambaye unatembea. Ili Biblia inasema na neno langu likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Ukishtuliwa, ukiambiwa soma hata neno, taja mstari wote ambao unaweza kuishi, huna. Alafu unasema mimi ni Mkristo. Hapana. Turudi tuishi katika Ukristo. Yesu alikuwa akiulizwa maswali na Wafarisayo, alikuwa afungui hata hiyo Biblia, yanamtoka tu. Kwa sababu neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni moto ulao, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, neno la Mungu linaishi. Ukilisoma kuna vipengele huwa vinabaki. Hata mtu akikuuliza unasema neno la Mungu linasema hivi. Amina. Unaenda unakutana na majaribu unasema shindwa kwa jina la Yesu. Hapana, imeandikwa. Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, hakumwambia shindwa shetani, alimwambia imeandikwa. Sasa bila neno hakuna kitu hapo. Hakuna kumtegemea Mungu bila neno. Tunatakiwa kumtegemea Mungu tukiwa na neno, tunatakiwa kumtegemea Mungu tukiwa na maombi, tunatakiwa kumtegemea Mungu tukiwa tunajua hata kuutiisha mwili. Kuutiisha mwili ni kufanya nini? Ni kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Januari, Disemba, hujaifunga hata siku hii moja. Mimi ni Mkristo. Yesu alifunga 40. 30 kwa Mkristo hazipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Mungu Ni kutamu sana. Kumtegemea Mungu kuna faida kubwa. Ndio maana tenzi namba 16 anasema kumtegemea Yesu ni kutamu kupita kiasi. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kukubali neno lake ina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi yake kweli. Bwana Yesu asifiwe. Umemtegemea Mungu, umemuishi, umeona utamu wa Mungu kwa matendo yaliyo mema. Na wakati Rose aliimba Yesu ni mtamu, watu wakamcheka, wakaongea maneno mengi ya kashfa, lakini alimaanisha kwamba tutapata nafasi yetu ambayo Mungu alikusudia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi katika nafasi yetu, hatutaishi katika magumu. Haya magumu tunayoishi ni mipango ya shetani. Haya machungu tunayopitia ni mpango wa adui. Lakini tutakapokuishi katika kumtegemea Mungu, tutaishi katika nafasi iliyo bora, kama huyu mtunga tenzi alipoimba kumtegemea Yesu ni kutamu kabisa. Amina. Ishi ukimwamini Mungu, ishi ukimtegemea Yesu. Tusimame tumshukuru Mungu. Amina. Tuseme wote nyuma yangu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako, tunaomba rehema na msamaha pale tulipotegemea vitu, tukategemea mali, tukawategemea watu, tukategemea mambo ya dunia hii na hata akili zetu wenyewe. Kuanzia sasa tutakutegemea wewe uliye mkuu, tutakutegemea wewe uliye muumba wetu. Asante Mungu wa rehema na neema. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.